Toto la mwenye nyumba. Ah, ni unanifurahishaga wewe. Yaani nikikuona tu ujio wako huu. Umeme au maji?
Amna, hata sijafuata na umeme wala maji.
Nini sasa? Mbona unakuja leo una furaha sana?
Mamangu kaninunulia suruali hiyo imenipendeza eh?
Hiyo imekutoa hiyo.
Kweli hata nikicheza chura eh?
Imekutoa sana.
Imetoa vizuri. Oh, sikiliza basi, naomba niende kwenye kioo chako kule nikajiangalie kama nimependeza. Nikajiangalie kioo chako si kikubwa. Nataka nikajiangalie nyuma huko huko.
Unataka ujiangalie kwenye kioo changu? Sawa, ingia. Sema una kishepu, una kishepu mtoto wa mwenye nyumba.
Jirani.
Basi tu ndio hivyo tu. Sipatagi nafasi. Ndo ukibinua sebuleni. Yaani ujue Neema wewe umebarikiwa mwili wa nguo. Yaani una damu ya nguo, wazungu wanasema. Yaani una kishepu cha kwanza, alafu pia kila nguo ukivaa shepu linaonekana.
Kweli?
Yaani unapendeza. Yaani hakuna nguo ambayo ushai kuvaa ikakukata.
Kumbe nina shepu. Jamani, jirani. Kwa hiyo nikienda
Kumbe na chula unajua kucheza.
kwenye shughuli chula naliweza eh?
Ukienda kwenye shughuli chula unaua. Yaani kidogo ndio na mlitikise vizuri.
Jirani, mimi nacheza chura jirani.
Hiyo inaitwa ndembe ndembe.
Kwa hiyo jirani, mimi nishajiangalia hapa, kwa hiyo mimi naondoka.
Ndo naondoka. Sikia basi, njoo basi hapa. Umesikia? Ujue Neema, mimi nakupendaga sana, yani nakupenda sana, afu naogopaga tu kufikisha yaliyomo moyoni mwangu kulingana na mama yako, tunaheshimiana. Si unajua tena. Kwa leo umekuja hivi, imepatikana kama neema ya wewe kuja geto kwangu. Kwa naomba tu nikwambie ukweli basi.
Ehe. Kwa hiyo unanipenda kweli?
Yaani mimi nakupenda, yani hata sasa hivi ili kukuthibitishia.
Ehe.
Naomba tu upande hapa hata niambulie hata na babangu.
Aku mimi na mtu wangu mwenzio.
Sasa ulifuata nini sasa?
Bye.
Ng'ong'o.